Watukufu mliohudhuria katika jambo kubwa hili la Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mikusanyiko mingi sana hapa duniani, lakini mikusanyiko ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala ameiadhimisha na kuipa daraja kubwa kabisa ni mikusanyiko kama hii ya kuadhimisha sha'air Allah. Wa hadha yadullu ala taqwa alqulub. Kukusanyika kwetu hapa na kulishangilia na kulisapoti jambo hili la musabaqatul Quran linaashiria ucha Mungu wa nyinyi mliohudhuria katika jambo hili. Allah Tabaraka wa Taala anasema, Allah Tabaraka wa Taala ndani ya Qur'an anasema, waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na yoyote yule ambaye ataadhimisha zile nembo na ishara za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo ana ucha Mungu ndani ya moyo wake. Wacha Mungu wana alama. Wa min alamati almuttaqin, miongoni mwa alama za watu wenye kumcha Allah Tabaraka wa Taala, wao wakisikia mambo yanahusiana na kuitangaza na kuiadhimisha dini ya Allah Tabaraka wa Taala, wao hawasubiri kualikwa. Madamu wamesikia kuna musabaqatul Quran, kuna mashindano ya Quran, watu wanakusanyika wanakisoma kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, wacha Mungu hawasubiri kualikwa. Huwa jambo hilo wanalikimbilia na wanashindana. Allah anasema falyatanafasil mutanafisun, washindane watu katika mambo ya kheri, wale wapenzi wa kheri wakisikia mambo ambayo ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitangaza Qur'ani tukufu, wao wanakwenda katika jambo hilo. Fadhailul Qur'an, fadhila za Qur'ani. Qur'ani ina fadhila nyingi sana. Fadhila kwa mwenye kusoma, fadhila kwa mwenye kuhifadhi, fadhila kwa mwenye kushajiisha, fadhila kwa mwenye kutoa hamasa, fadhila kwa mwenye kusikia,